Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Kuna video yake hapa moja bwana, juzi niliweza kuwaletea, aliweza kuposti kwenye Insta story, lakini leo naona kaiposti pia hapa kwenye akaunti yake ya Instagram. Mdada huyu akiwa anacheza cheza hivi na nini, au sio? Yeah, katika muonekano mzuri kweli kweli. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady shape lipo. Juma Lokole anakuambia kwamba ngozi yake hiyo haina doa, uso wake hauna chunusi, mwili mzima una rangi moja. Anasema si wale wengine watoto wa Uswahilini unakuta mwili una mabakabaka. Anasema ngozi yako halisi haijulikani, rangi yako halisi ya ngozi haijulikani ni ipi. Lakini Zari the Boss Lady Juma Lokole anakuambia ni mtoto tajiri mrembo Tanzania na miaka 20, lakini vile vile ngozi yake na rangi moja mwili mzima. Sasa Zari bwana kapoweza kupost hiyo video, nadhani tuiangalie hapo chap chap, alafu tuje tuangalie kitu gani ambacho kakiandika watu hapa pia wa Tanzania wamekuja wakadondosha komenti zao za kutosha, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba my mood ASF. Yakaja akasema haya bwana Zari the Boss Lady, tukomeshe mama, na kweli umebarikiwa, mwanamke miongoni mwa watu waliobarikiwa sana wewe. Mwingine akaja akasema haswa, hebu imagine she's a mother of 5, lakini wow, anasema kwamba ninavyomuona mimi ni kama vile ana miaka 20 yani. Mwingine akaja akasema kwamba Zari utaniulia yule nyama, utaniulia yule nyani mjane. Anasema maskini anatia huruma sana. Anasema umejua kumnyosha. Du, sijui ni nani huyo. Yakaja akasema kwamba the boss lady, the boss lady doubt of grace. Mwingine akaja akasema kwamba Zari wewe ni moto wa kuotea mbali. Safi sana ise, mkomeshe yule mwekijuso kama pipi anajifanya kazawadiwa rinji. Anasema kwamba ikiwa wewe unaona. Haya bwana, kwamba safi sana, mkomeshe yule mwenye mwekijuso kama pipi anajifanya kazawadiwa range ikiwa wewe unaona. By the way, hapo anamzungumzia Hamisa Mobetto kwa sababu ndo aliyepewa Range Rover siku ya juzi usiku kwenye show ya Kizz Daniel, ambapo aliweza kuletewa kama surprise na bwana wake pale kwenye show. Naona bwana, so Hamisa anafurahia kweli kweli, anasema kuna wanaume alafu kuna mwanaume wake yeye. So wanaume kama sisi tupo wengi tu, lakini kuna mwanaume wake Hamisa Mobetto ambaye ana uwezo yeye wa kumpa mwanamke gari, tena aina ya Range Rover, ana uwezo huo na nini, naona bwana. Lakini sisi wengine tuliobaki ni wapenzi tu watazamaji. Ndo wale wanaenda mbali zaidi, wanawake wanasema wanaume suruali ni wanaume ambao huna pesa. So huyu hapa akaja akawakilisha hilo swala kwa Zari the Boss Lady kwamba bwana mkomeshe huyo Hamisa Mobetto ambaye anajifanya kapewa gari. Wengine wanasema kwamba range ya miaka 10 Tanzania, anasema mimi hata sina shida nayo kabisa. So by the way, kwenye ile range bwana inaonesha kwa sababu kadi aliweza kuposti Hamisa kwamba bwana yeye ndo owner wa sasa hivi na nini, lakini zamani inavyoonekana ile range ipo Tanzania toka mwaka 2016 ndio iliweza kuingia nchini Tanzania. Lakini watu wanasema range ni range bwana, no matter what, hata kama iwe ni ya mwaka gani, kwani wewe unayo? Mwingine akaja akasema gari yenyewe kajinunulia mwenyewe, alafu anadai eti amenunuliwa na boyfriend wake nyo. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz mnaendana, anasema kwamba rudianeni jamani. Anasema kwamba mkalee watoto wenu vizuri, na sio kulea mkiwa mbalimbali hivyo. Watu wanatamani sana hawa watu waweze kurudiana, kila mmoja anatamani sana.
Timu Zari the Boss Lady wanatamani sana Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari, lakini vile vile timu Diamond Platnumz pia wanatamani sana Diamond aweze kurudiana na Zari. Kwa hiyo timu zote mbili, timu Zari, timu Diamond, wote wanatamani sana watu wao waweze kurudiana, lakini sasa ndo hivyo, wao wanaonesha kila mmoja yuko na maisha yake, kila mmoja kasha move on. Diamond Platnumz yuko na Zuchu sijui, na Zari Boss Lady yuko na Shakibs. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema enjoy mama, enjoy mama, obulamu obulamu bumpi, obulamu bumpi. Mwingine akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady anasema nakupenda sana. Anasema kwamba hapo mwepesi Baba T ameisha kudash. Du. Jamani, eje ikawa Zari the Boss Lady asivi hapo ni mwepesi kwa sababu Baba T kashafanya yake. Mwingine akaja akasema kwamba lots love from Kenya. Mwingine akaja akasema kwamba sema yuko vizuri sana, yani natamani kamwili kake na sina pesa. Mwingine akasema kwamba Zari the Boss Lady anasema do me a gamba nogu challenge. It's my new song. Walai nkayagara nyo wakili pay me that. Sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba nakupenda sana Zari Boss Lady, so beautiful and gorgeous. Mwingine akaja akasema kwamba akili kubwa, kuna mtu kahongwa renji huko. Zari Boss Lady ni mwanamke ambaye ana akili kubwa, lakini kuna watu wengine ambao wanahongwa virenje na nini na vitu kama vile. Huyu akaja akasema kwamba take care of yourself, queen of the queens. Anasema kwamba you know always how to take care of yourself, right? Mwingine akasema kwamba Zari the Boss Lady, much love for you. Mwingine akaja akasema kwamba you are superwoman. Mwingine akaja akasema kwamba I always admire you Zari the Boss Lady as the name of my mom Zaria Zariha. Okay. Mwingine akasema kwamba I love you Zari, unajua kucheza bwana hadi raha. Kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady you are so pretty. Love from Houston, Texas. Mwingine akasema kwamba Zari the Boss Lady, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Anasema kwamba unajua ball, kwamba anajua ball huyo. Haya bwana Zari tena unamfikishia mambo ya mzungu jamani. Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.